Serikali ya kaunti ya Embu imepokea shehena ya dawa zenye thamani ya shilingi milioni 42. Hii ni baada ya malalamishi kutoka kwa wagonjwa kuhusu ukosefu wa dawa katika vituo vingi vya afya katika kaunti hiyo. Afisa mkuu wa huduma za matibabu Jane Karimi amesema ugavi wa dawa unategemea idadi ya vituo vya afya na idadi ya watu katika kila eneo la kaunti ya Embu. Akizungumza baada ya kupokea dawa hizo katika hospitali ya Embu Level 5, Karimi amesema dawa hizo zitasambazwa mara moja katika vituo vyote vya afya.
So kuna watu wa mingi wamekuja wengine.
Tuko na Maina.
Kwa hivyo tumefanya mpangilio kamilifu wa kupokea hizi madawa katika mahospitali zetu, ambayo kuna wale wawakilishi wametoka county, the County Health Management Team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi madawa katika facilities zetu, na wakifika kule kwa facility wanakuta committee ya acceptance and inspection ambayo imeundwa pale ikiongozwa na the facility in charge.
Tunaelewa kwamba saa zingine huenda our demand inakuwa juu sana, especially wakati zile request zipo, demand inaenda juu sana na unapata kwamba zile test zinakuwa exhausted before that time. Lakini kwa sasa mipangilio ipo.
Zaidi ya wanafunzi 300 kutoka sehemu mbalimbali Kajiado Kusini.